Moja kati ya biashara ambazo zimeshika kasi katika ulimwengu wa sasa ni biashara ya mtandao, ama kwa kimombo inafahamika zaidi kama network marketing. Wapo baadhi ambao wamediriki kujitokeza na kusema imewatoa kimaisha, lakini wapo ambao wanadiriki kusema ni biashara ya kitapeli. Kutokana na wimbi la watu wanaoingiza biashara hii miongoni mwa aina mbalimbali za utapeli, Wasafi Digital imemtafuta Stella Mrema, mmoja kati ya wanawake wanaojihusisha na biashara hiyo, ili kutueleza maana halisi ya biashara hiyo inafanyikaje hadi kufikia kiwango cha kumtoa mtu kimaisha. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital.
Mimi nikwambie labda mimi ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama miaka 10 iliyopita. Wakati ninasoma mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa fanya kazi tu sehemu nzuri. Yaani sio ndoto zile kubwa kama za watu wanasema unajua kuna watu wana ndoto za kujenga, watu wana ndoto za kununua magari, watu wana ndoto za kuishi Ulaya. Yes, lakini mimi nilikuwa nina ndoto tu kwamba nikimaliza chuo nitakuwa na kazi nzuri sana. So nilipomaliza chuo nilikutana na changamoto. Nilitafuta kazi takriban miaka 7 bila mafanikio.
Ulikuwa umesomea nini?
Mimi ni archaeologist. Nilitafuta kazi kwa muda mrefu na ni archaeologist, lakini sio kwamba ningeweza kufanya kazi popote. So nilipomaliza chuo nilikuwa na mategemeo kubwa sana ya kupata kazi, lakini niliishia kuwa mama wa nyumbani. Kwa hiyo niliolewa, nikazaa watoto, nikawa mama wa nyumbani, nikaparara, nikafulia. Yeah. Sasa katika zile changamoto nilizozipitia kama mama, ndio ilifika mahali sasa nikaona kwamba nahitaji kazi. Nahitaji kazi kuliko mtu yoyote. So nilifanya juhudi sana kutafuta kazi. Namshukuru Mungu nilipata kazi kwenye shirika la ndege. Yes, nilifanya ile kazi mwaka mmoja, kampuni ikafungwa. Ilikuwa ni ya South Africa. Sasa katika ile kujiuliza nifanye nini, mimi ni moja kwa moja nilichagua kuingia mtaani kufanya umachinga kuliko kurudi nyumbani kuwa kama mama wa nyumbani. Sasa katika umachinga ndio nilikutana na hii fursa. Na hata ingekuwa ni wewe, changamoto ya kuwa mama wa nyumbani, bora ufanye chochote ambacho ukipendi. Kwa hiyo nilianza hii biashara, sio kwamba nilikuwa naipenda, lakini kwa sababu ya changamoto nilizokuwa nazipitia, kuwa machinga, napita barabarani, napita ofisini, napita kwenye nyumba za watu nikiwa nauza, nilikuwa nauza perfume. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinanikera sana. Na mimi before sijaanza hii biashara ni swala ambalo nilikuwa najiuliza. Watu wengi kweli kama wanavyosema wanahusisha na mambo ya kitapeli na vitu kama hivyo. Lakini mimi kwa experience yangu, actually na miaka 2 kwenye hii fursa, kwa experience yangu, kwanza kabisa natamani mtu anayenisikiliza afahamu kwamba network marketing kwanza ni biashara rahisi. Jina ni kubwa sana, lakini ni biashara rahisi sana. Ni biashara ambayo anaweza akafanya mtu yoyote mwenye umri kuanzia miaka 18, lakini tu haijalishi amesoma au hajasoma. Kwa hiyo ni biashara fulani hivi rahisi, ni unaingia tu ubia, then unakuwa unauza zile product kutoka kwenye kampuni husika moja kwa moja kwa muhusika, kwa mtumiaji. Yes, haina ile mtu kwamba sijui kanunua anaenda kuuza au kuweka kwa mangi kufanyaje, hapana. Kwa hiyo network marketing ni kwamba unachukua moja kwa moja kwa mtengenezaji unapeleka kwa mtumiaji. Then wewe sasa hapa katikati ndo unalipwa, kwa sababu ni kama umekuwa ndo unatangaza au unauza au unafanya nini. Kwa hiyo unapata tu bonus. Yes, kutokana na ile kazi unayokuwa unaifanya. Unaweza kuwa kweli ni utapeli kutokana na yule mtu mwenyewe anayefanya hiyo biashara. Sio kampuni wala sio hiyo aina ya biashara, lakini mtu mwenyewe. Tunaamini kwanza kuna vitu ambavyo mtu anatakiwa kuvizingatia. Cha kwanza kabisa, unafanya kampuni ambayo ina muda gani kwenye industry. Mfano mimi kampuni yangu ina miaka 60. Kwa hiyo sio rahisi uniambie ni ya kitapeli. Umeona, miaka 60 ni miaka mingi sana.
Hiyo ambayo unashirikiana nayo.
Yes, ni miaka 60. Lakini kitu cha pili pia misingi. Kikawaida kabisa unatakiwa kwanza we mwenyewe mfanyabiashara uwe na utu. Ile kuna wanasema honest na integrity, uadilifu. Kwa sababu ni biashara ambayo unaenda kudili na watu moja kwa moja. Lakini kitu kingine pia ambacho watu wanatakiwa kukizingatia ni watu ni namba moja. Usipende kumfanyia kitu mtu ambacho wewe usingependa kufanyiwa. Sawa? Kwa sababu biashara hii tunaenda kuwashika watu mkono. Ni biashara kugusa maisha ya watu. Kwa hiyo lazima uhakikishe unamjali mtu kwanza, mtu awe namba moja. Sawa? Sasa inapokuja kwenye ile kwamba mtu binafsi anakuwa ni tapeli yeye. Kwa nini? Si nimekwambia ni biashara ambayo ukinunua unalipwa, ukiuza unatengeneza faida, na ukimsaidia mtu aende anafanya nini? Anatengeneza faida. Sasa kuna watu ambao wanaweza wakawa wanafikiria tu kwenye kuuza.
Kwa hiyo hata kama wewe unataka kwenda uwe memba, mtu anaanza kupakona. Au wengine pia kwenye utapeli mtu anakuwa networkers wanasema hata wewe biashara ni biashara, ni fursa sawa kwa wote, si ndio? Mwingine hana elimu ya kutosha kuhusiana na hiyo biashara. Kwa hiyo unakuta anawaleta watu bila kuwa anaelewa hata yeye mwenyewe kitu anachokifanya. Kwa hiyo mimi kwenye utapeli sikubaliani nao moja kwa moja, sema tu ni watu pia wanakuwa hawana mafunzo kabisa kuhusiana na hiyo biashara wanaoifanya. Kwa hiyo wakiingia kwenye jamii wanapotosha jamii. Labda niseme hivyo, yes. Watu wengi ambao mimi nimekigundua ni kwamba wanachukia kitu ambacho hawakifahamu. Mimi ni mmoja kati ya hao watu. Mimi nilikuwa siipendi network marketing hata kwa kuisikia. Hakuna namna ambavyo ungeweza kunikaribisha kwenye ile mikutano yao, mimi nikaenda. Lakini wanasema maji yakishafika shingoni sharti tufanyaje? Ya vile, yes. Mimi maisha yalinibana kwenye kona, ndo nikajikuta nimeingia. So nilifanya kitu ambacho sikipendi, lakini cha kukuhakikishia ni kwamba sasa hivi I'm the happiest woman. Yaani ninapenda sana kitu ninachokifanya. Kiukweli kwanza, mimi wakati naanza nilikuwa nina shida. Sawa eh? Nilikuwa nina shida moja. Sio pesa, sio afya. Mimi nilikuwa na shida ya address. Nikiamka asubuhi nitakuwa wapi? Kumbuka nilikuwa nimekuwa mama wa nyumbani kwa muda wa miaka 7. Nimepata kazi mwaka mmoja, kampuni imefungwa. Nimeingia mtaani kama Martin. Kwa hiyo shida yangu ilikuwa ni address. Kwa hiyo ukiniambia changamoto, kiukweli mimi kwanza sikupata changamoto kubwa kwa sababu kwanza nilichokuwa nakitafuta ni address, sikuwa natafuta pesa. Sasa unajua ukianza biashara kama unatafuta pesa, saa nyingine inaweza ikawa ni changamoto kwa sababu utakuwa unaenda kumwambia kila mtu alafu wakikunegatize unakasirika. Sasa mimi kwa sababu changamoto kubwa haikuwa pesa, nadhani ndio maana hata hizi negatives sikuzipata sana. Mimi nilipopata tu hii biashara nilikuwa yule ambaye nilishikisha biashara alikuwa na ofisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kushinda ofisini. Umenielewa? Kwa hiyo wakati nashinda ofisini, namshukuru Mungu sana, biashara yetu ni ya kujifunza. Nilijifunza kutoka kwa watu ambao wamenitangulia na hapo nikaanza kufanya. Kwa hiyo sikwenda sana moja kwa moja kwenye familia yangu kwenda kuambia fursa, kwa sababu pia mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba watanicheka. Sawa eh? Lakini pia sikwenda moja kwa moja kwa marafiki zangu. Mimi nilijua ni biashara ambayo unajenga na mtu yote ambaye yuko serious. Tunatengeneza pesa kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni njia ya manunuzi. Kumbuka umeingia ubia, umefungua kampuni yako. Sawa? Kwa hiyo chochote unachoenda kukinunua unaweza kukinunua kwa bei nafuu. Sasa umeniambia twende taratibu kwamba ninanunua shilingi ngapi, nauza shilingi ngapi. Sasa kumbuka mimi ni mfanyabiashara. Actually siwezi kuambia wewe kama mteja kwamba nimenunua shilingi ngapi. Lakini hata watu wanaoenda kununua vitu China hawasemi wamevinunua shilingi ngapi ili waje wakuuzie. Sasa mimi nimenunua hiki 100,000, sasa nikuuzie 120,000. No. Kwa hata network marketing ukishaingia ubia, wewe ndio una ile kadi ya za member, una access ya zile product kutoka kwa mtengenezaji. Kwa hiyo unazipata kwa bei cheap kama watu wengine wanavyopata mizigo China. Sawa eh? Kwa hiyo mimi sasa tofauti yangu mimi na wale watu wengine wafanyabiashara wengine ni kwamba mimi kitendo cha kuinunua kampuni nagawana na mimi faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wametengeneza, mimi ndo naipeleka sokoni. Kwa hiyo kitendo cha mimi kupeleka sokoni lazima wanilipe. Kwa hiyo tunagawana percent. Mimi kwenye kampuni ninayofanya nayo, kila ninachokinunua nagawana nao. Mimi wananipa 25%, wao wanachukua 75%. Kila ninachokinunua. Kwa hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ni mauzo. Tofauti sasa kwenye mauzo ndo watu wengine wote tuko sawa, si ndio? Kwamba umeinunua shilingi 50,000 unauza shilingi 60,000, 10,000 ni faida yako, si ndio? Kwa hiyo na mimi kitendo tu cha kwamba ile bidhaa nimeshainunua, kampuni itanilipa mwisho wa mwezi, lakini ninaenda kutengeneza faida sasa kwa kuipeleka sasa kwa yule mtumiaji. Mtumiaji sasa mimi ndiye namuuzia kwa bei ninayoitaka. Sasa ndio nikwambie ni tofauti na biashara zingine, kwa sababu wale wengine faida wanazichukua sasa, yule aliyechukua kwa jumla apeleke kwa mangi, mangi naye anaongeza cha kwake, umenielewa? Alafu mtumiaji tena anakuja kuchukua kwa mangi, yani unaelewa. Lakini sasa sisi ni moja kwa moja kiwandani, kwa faida nabaki nao mimi. Lakini faida ya tatu ambayo ndio natamani watu wanaonisikiliza waelewe kuhusu hii biashara ya network marketing ni kwamba unalipwa kitu kinaitwa network. Kwamba sisi hatumlazimishi mtumiaji anunue kwangu. Unaweza ukamsaidia mtumiaji naye akaenda kuichukua moja kwa moja kwenye kiwanda. Sasa pale ndio network marketing inapokuja. Unajua hizi kampuni ziko nyingi, lakini mimi nikiongelea biashara yangu, biashara yangu isiyo ya kwa ajili ya kuleta watu. Hata ungeleta dunia nzima na ingekuwa ni ya kuleta watu, mimi na ndugu zangu ningewajaza pale. Ni issue ya kumsaidia mtu.
Aweze kupata kila anachokihitaji kupitia hii biashara unayoifanya. Kwa hiyo ili uweze kulipwa, ili uweze kufanikiwa, lazima uguse maisha ya mtu, yani aweze kuona, yani nikuelezeje kwamba ni lazima nimsaidie mtu akue. Sisi huwa tunasema kusponsor. Unajua mtu anasema namsponsor mtu. Unajua hata wale wanasemaga huyu mtu ananisponsor, anafanya nini? Anakusaidia kufikia lengo lako. Ndio tunamuita kusponsor. Kwa hiyo sisi kwenye biashara yetu unamsaidia mtu aweze kupata kila anachokihitaji. Sasa kama mimi nimekwambia kwamba nitakusaidia utengeneze pesa, then nikusaidia utengeneze pesa, hapo ndo nitakuwa nimekusaidia, sio kukuingiza. Issue sio kuingiza watu, issue ni kusaidia watu waweze kukua. Na pia biashara yetu sisi unaweza pia ukafanikiwa sio tu kwa kuingiza watu, unaweza ukafanikiwa tu kwa kuuza. Si nimekwambia kuna faida ya mauzo. Sasa kama product zipo na zina ubora, ukinunua ukauza, tunatengeneza pesa. Huna haja ya kuleta mtu ili ndo ujenge biashara. Ila sasa kuna vitu ambavyo ili uweze kuvifikia lazima usaidie mtu mwingine akue. Sawa, kwa hiyo mimi nimekwambia mimi nilipenda issue ya kusafiri dunia. Ili uweze kusafiri dunia lazima umsaidie mtu mwingine aweze kutengeneza pesa, aweze kufanya nini, ndio unapata zile options sasa. Umenielewa? Wakati ninaisikia network, nilikuwa nasikia watu wanasema wanasafiri, kwa hiyo unaona ni uongo. Lakini mimi nimeweza kuishi hayo maisha, na kama kuna mtazamaji ananifuatilia na ananifahamu, anajua kabisa nilikuwa machinga na anajua kabisa siku hizi ananiona Dubai, ananiona. Mimi nachotaka kuambia wanawake, kufanya kazi kwa bidii ni kitu kizuri sana, lakini kujua wapi mahali sahihi ya kuweka ile bidii yako ndio inayoenda kubadilisha mambo yote. So ninawaombea sana na ninatamani wapate vitu sahihi vya kuwekeza nguvu zao. Wanawake tunafanya sana hivi, unajua kaka, wanawake tunafanya sana kazi eh? Lakini angepata sehemu sahihi ya kuwekeza ile nguvu yake anayoiweka ile bidii, ingeweza kubadilisha muonekano, ingeweza kubadilisha kila kitu na historia ya maisha yake. Mimi nakumbuka wakati niko machinga, nilikuwa nafanya kazi kwa bidii sana, nilikuwa nazurura, nimeenda ofisi nyingi sana. Nilikuwa kwa siku naweza nikatembelea ofisi zaidi ya 6, zaidi ya 8. Umenielewa? Lakini mwisho wa siku nilikuwa naishia kwa mama wa machinga. Lakini today namshukuru Mungu, nimeweza kupata sehemu ambayo naweka nguvu zangu, nimetumia bidii yangu vizuri, maisha yamekuwa tofauti sana. Mimi sasa hivi ni mwanamke mwenye furaha, ni mwanamke mwenye matumaini makubwa, mwenye ndoto kubwa, na ndoto yangu kubwa kabisa ni kwenda kugusa maisha ya watu wa kawaida, kuishi maisha ya ndoto. Unajua watu wa kawaida tuna ndoto nyingi.